Kufungwa kwa msikiti wa Mtoro, tumepokea jambo hili kwa mshtuko mkubwa na kwa masikitiko makubwa, kwa sababu msikiti wa Mtoro ni msikiti wetu ambao tumezoea kuswali siku zote, na kwa bahati nzuri upo karibu na sehemu zetu ambazo tunafanya shughuli za utafutaji, biashara. Kwa hiyo tumepokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, na mimi binafsi napenda kuwasihi Waislamu kwamba wawe na subira, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika jambo hili.
Pia ni msikiti ambao unakutanisha watu wengi sana wa kutoka nchi tofauti tofauti, pia na wageni wanaokuja wanapata urahisi wa kuswali katika msikiti huu. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa ya kufungwa msikiti huu imetustua kiukweli. Sisi hatuwezi kulalamika, isipokuwa itabaki kutuhuma, kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya kulinda jamii yetu kwa ujumla pamoja na Uislamu wote, kwa sababu majanga yenyewe haya ya corona sisi tunayaona.
Mimi kwa upande wangu swala la msikiti wa Mtoro kufungwa kiukweli nimelipokea kwa mshtuko mkubwa. Kwanza ni msikiti ambao una waumini wengi, lakini pili, mimi kubwa zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa kwamba Ibilisi na wafuasi wake wote wanafungiwa. Kwa hiyo ni wakati ambao hata wale ambao walikuwa hawaingii msikitini, huo ndo wakati wao wa kuingia katika msikiti, na wengi wao wanaokuja msikitini katika zama hizi ambazo Ibilisi amefungiwa huwa wanakuwa si wajuzi sana katika ibada. Kwa hiyo kadri wanavyokuja katika hizi siku 30 ama 29 inakuwa ni sababu kwao kwanza kupata rehma, kupata huruma za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuanza kuendelea katika ibada katika maisha yao yote.
Nilikuwa naomba serikali kama serikali, kama kuna uwezekano itupunguzie hizo wiki mbili angalau, kama wataweza kufanya uchunguzi na utafiti kwa siku chache, wakisharidhika kwamba msikiti huu unafaa ufungwe ama haufai, basi tunaomba watufungulie msikiti kwa ajili tuweze kuendelea na ibada, hasa ukizingatia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunahitaji kuzidisha ibada, kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi.
Lakini mimi naweza kuomba, kwa sababu hii ni sheria, na sheria sisi tunatii, sisi ni Uislamu, tunatii sheria ya viongozi wetu waliotoa amri hii. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kwamba serikali tufikirie kwanza. Hizi siku ambazo wametoa siku 14 ni nyingi sana. Hizi siku 14 ni ndogo kwa kusema, kwa kuhesabu 1 2 mpaka 14, lakini siku nyingi sana kwa sababu watu wengi sana tutawapoteza kwenye kufanya ibada. Hii kipindi kinatakiwa tumwombe sana Mungu kupitia misikiti yetu. Na huu msikiti unabeba watu wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kama ni siku 14 angalau watulegezee kidogo, angalau wangefanya wiki moja kwa kufanya uchunguzi, naamini kwamba watakuwa wameshapata uhakika.
Ningeomba wafanye utafiti huu kwa ndani ya siku 3. Ikiwezekana watufungulie msikiti tuendelee kufanya ibada kwa maksadi ya faida ya umma pamoja na serikali pia inshallah.